Kinda huyu anayesimamiwa na kampuni ya Summer Player Management amepata nafasi hiyo baada ya kupata mwaliko maalum nchini Uturuki, ambapo alipata fursa ya kufanya majaribio na timu ya Spartak na kufuzu majaribio hayo. Morice, baada ya kuwasili Tanzania kwa ajili ya kujipanga kuelekea Serbia, ameeleza hali ilivyokuwa mpaka anapata nafasi hiyo.
Namshukuru Mwenyezi Mungu nimeweza kufanya hatua yangu salama na nimeweza kufanikisha kwa kiasi kikubwa ambacho watu wengi hawakutegemea, kwa sababu nilikuwa nipo nje ya uwanja muda mrefu, lakini naamini nilijiandaa vizuri, naamini nilikuwa na imani kwamba nitaweza kufanikisha jambo langu, na kutokana na support niliyoipata kwenye familia yangu, management yangu pamoja na watu wengine wote walikuwa wananisupport. Kapteni alinialika kwake Uturuki, nikaweza kwenda kwake, nikaweza kufanya naye mazoezi kwa muda ambao nilikuwa pale kabla ya timu kuja Uturuki kwenye kempo, kwa sababu Serbia winter ni baridi kali na mabarafu yanaanguka sana. Kwa hiyo waga always wanakujaga Uturuki kuweka kambi. Kwa hiyo walivyokuja Uturuki kuweka kambi ndo mimi nikaenda kujiunga nao.
Morice amesema kwa kipindi hiki ambacho atakuwa nyumbani, ikitokea nafasi ya kujumuishwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Under 20 atafurahi, kwani itakuwa na maana kubwa kwenye maisha yake ya soka.
Kama timu itanihitaji basi mtegemee hilo kuniona. Naamini na mimi kwangu itakuwa ni fursa kubwa, kwa sababu ni moja ya CV kubwa ambayo naendelea kuipandisha kutoka under 17 kwenda under 20. Naamini ni kitu kikubwa na CV yangu inazidi kuwa kubwa hata hapo mbeleni kwenye market, soko langu la soka litakuja kuwa kubwa sana.
Kwa upande mwingine, Morice Abraham amezungumzia picha aliyopiga na nyota wa zamani wa Arsenal Mesut Ozil.
Kwangu mimi ina maana kubwa sana kwa sababu ni mmoja wa mchezaji ambaye alikuwa anani-inspire sana tangia huko mwanzoni. Ni mchezaji ambaye nilikuwa nampenda sana kutokana na nafasi anayocheza, ni kama mimi ninayocheza na vitu anavyofanya Ozil ni vitu vikubwa sana. Kwa hiyo mimi ilikuwa ni moja ya kitu changu kikubwa sana kukutana na yeye, japokuwa sikuweza kupata muda wa kuweza kushare naye chochote, lakini kuwa naye tu karibu kwangu mimi ilikuwa ni faraja kubwa kwa sababu ni mchezaji mkubwa sana Ozil.